Kijiji cha Vilima Vitatu wilayani Babati mkoani Manyara kimeanza operesheni ya kijiwe kwa kijiwe kuwabaini vijana wanaoshinda vijiweni badala ya kufanya kazi ili kujiletea maendeleo na taifa kwa ujumla. Operesheni hiyo inayoongozwa na afisa mtendaji wa kijiji hicho imefanikiwa kuyanasa makundi ya vijana yanayojihusisha na mchezo wa puli nyakati za asubuhi. Wakionekana ni wenye mashaka na nyuso zenye kutaka msaada, wanaeleza kisa cha kucheza puli asubuhi badala ya kufanya kazi.
Unajua bro, sisi tulikuwa tume stay zetu tumetulia hapo kwenye puli. Ndio hivyo, ni ofisa au nani mtendaji katukuta hapo kamaindi, vijana tunakaa kwenye puli asubuhi kwa saa kama saa 5 hivi. Ndio hivyo katuita tuje hapo ofisini, labda na maelekezo yake anataka kutueleza, ndio tunamsubiria.
Mimi nimekuja kusafisha pale, ndio hivyo tu. Yeye amehisi kama tunacheza kamata.
Wakiwa tayari wamekwisha wasili katika ofisi hizo, kiongozi huyo anaeleza dhumuni la kukutana na vijana hao na namna anavyokabiliana na suala la ulevi nyakati za asubuhi, ambalo nalo ni tatizo linalosumbua katika maeneo mengi nchini.
Niliwaleta katika ofisi ya kijiji na kilichofuata ni kuwapa counseling, yani kuwashauri kwanza, kuwapa elimu, kwa sababu elimu haina mwisho na nirudia rudia ni mama wa maarifa, wanaweza wakabadilika. Kwa hiyo niliwapa elimu kwa kueleza namna shughuli zinazotakiwa ni kwenda kupambana na majukumu ya ujenzi wa taifa. Lakini sambamba na hivyo, kwa sababu walikuwa hawana kazi, niliwaleta katika ofisi ya kijiji nikawapa kazi ya kufanya mpaka muda fulani kama sehemu ya adhabu yao. Walifanya usafi ndani, lakini baadaye kuna wengine nikawapa majembe kwa ajili ya kushughulika kukwangua majani, kufanya mandhari yetu yao mazuri, kwa sababu tunaambiwa tuyatunze mazingira na mazingira yatutunze, si ndio ofisi yao bwana? Na kwenye masuala ya watu ambao walevi au swala la ulevi asubuhi majira ya kazi, ni watu pia ninawashughulikia vizuri. Napita huko kwenye vilabu vya pombe kuhakikisha kwanza kumefungwa. Nikikuta umefungua utaniambia umefungua kwa nini na ulikuwa na malengo gani. Huenda pia umeosha wahudumia watu asubuhi.
Kitendo hicho kinazungumziwa na wazazi pamoja na walimu ambao wanakiri kuwepo kwa wimbi kubwa la wanafunzi wanaotoroka shule na kuishia katika vijiwe hivyo.
Mimi naitwa Kurusumu Justini. Hajakosea, ni ndo watoto wetu na naye ni kama watoto wake, inatakiwa wamsikilize, tusikilizane.
So hawa pool table tu, hata wanafunzi ambao wanakaidi shule wa Burunge Sekondari, mara nyingi tumekuwa tukikamata wazazi na kuwafikisha kwenye vyombo husika, kwa sababu wapo ambao wanawachisha shule kwa uzembe kabisa kabisa. Mzazi anaamua tu hataki mtoto asome shule. Kwa hiyo mara nyingi mtendaji wa kijiji changu tumekuwa tukishirikiana sana kuhakikisha wazazi wote wanatiwa kwenye mikono ya kisheria, ili mradi tu aweze kuhakikisha anampeleka mtoto shuleni. Kwa hiyo ni jambo jema sana ambalo sisi upande wa shule inatusaidia kupunguza utoro mashuleni, kwa sababu wale vijana walioko mtaani wanawashawishi walioko shuleni kwamba na wao kumbe unaweza ukakaa mtaani ukacheza pool table. Umeona? Kwa hiyo na hao walioko huko wanaweza kukimbilia huko. Kwa wakiona kule wanakamatwa saa za darasani wanasema kumbe hata mtaani hakufai, bora nikae darasani.
Mimi kwa niaba yangu namshukuru mtendaji wangu, anajali watu wake, anajali wananchi wake, anatujali kama sisi wazazi tuweze kuwajenga watoto.
Mimi naona amefanya vizuri, maana sio muda sahihi kutoka hapa.
Ni kama funzo kwamba asubuhi ni muda wa kitu hichi, so kucheza puli.